Akizungumza katika hafla maalum ya kuadhimisha miaka 67 ya uhuru ya watu wa China hapo katika hoteli ya Park Hyatt Vuga, balozi mdogo wa China hapa Zanzibar Shi Xiangwu alisema atahakikisha katika kipindi cha uongozi wake hapa Zanzibar anaweka msukumo maalum kukamilisha miradi yote iliyoanzishwa na mtangulizi wake. Balozi Shi amesema China na Tanzania imekuwa na mahusiano kwa muda mrefu sasa, hivyo serikali ya watu wa China haina budi kuendeleza uhusiano huo ili watu wa nchi hizi mbili waweze kuwa na ustawi bora.
当 前，在中国共产党 的 坚强领导下，中国人 民正 在贯彻 落实创新、协调、绿色、开放、共享五大发展理念。
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika hafla hiyo ya maadhimisho ya miaka 67 ya uhuru wa watu wa China, Waziri wa Afya Zanzibar Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo alishukuru China na watu wake kwa kuwa nchi ya mwanzo kuyatambua mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 na kuitaka nchi hiyo kuzidi kuisaidia Zanzibar katika harakati za kuimarisha uchumi wake.
We, the Zanzibar people and government, would like to express our heartfelt appreciation to you, Your Excellency Xie Xiaowu, Consul General of the People's Republic of China to Zanzibar, for inviting all of us and allowing us to share with you the friendly moment with the People's Republic of China and the people of China for this very joyful and memorable day.
Sherehe za kutimiza miaka 67 ya uhuru wa watu wa China zimekuwa zikiadhimishwa kote duniani baada ya ukombozi wa nchi hiyo mwaka 1947 kutoka kwa mtawala wa Kiingereza. Nikiripoti kutoka Park Hyatt, Suleiman.